SAORE Company ndo mali yangu, utajiri wangu.
SAORE Company Limited, ufugaji wa sungura kibiashara. Tayari nipo Sadala, Kilimanjaro, na hapa tupo na wafugaji ambao leo wanakwenda kutajirika na ufugaji wa sungura kupitia mavuno ya sungura. Karibu na tuka join pamoja kwa mfugaji tuangalie ni yapi, lakini pia utaona live akikabidhiwa kitita cha pesa. Jina langu naitwa Kanju, nyuma ya kamera ni Chibu Mapicha. Chibu nifate mpaka kwa tayari nipo na mfugaji kutokea Machame ambaye leo anakwenda kutajirika na ufugaji wa sungura kupitia mavuno ya sungura. Habari yako?
Salama tu kaka.
Shikamoo.
Marahaba.
Kwa utambulisho wako kwa anayekutazama leo kwa mara ya kwanza.
Mimi naitwa Heriel Kweka. Mimi ni mkazi wa hapa Masama Ro, sio Machame.
Sasa.
Ni Masama Ro, kijiji cha Rosinde, kitongoji cha Nkotuma.
Sasa leo ni siku ya mavuno ya sungura na tayari tupo na kitita cha pesa kwa ajili yako. Tunataka kufahamu kwa ufupi ni mara ngapi unavuna sungura hawa?
Hawa sungura nilipata changamoto kidogo. Kwa sasa hivi nimevuna mara ya pili, lakini ingekuwa ni mara tatu, ila nilichelewesha kidogo ili nikavuna kwa pamoja.
Sasa.
Kwa sasa hivi ingekuwa nimevuna mara nne, lakini nimevuna mara mbili.
Sasa yupo anayetutazama sasa hivi anataka kufahamu, yeye bado hajakamata ufugaji wa sungura kibiashara. Anataka kufahamu hivi ni kwa nini SAORE Company Limited pamoja na wafugaji wetu, kwa nini tunafuga sungura? Kwa nini tusifuge ng'ombe? Kwa nini tusifuge kuku? Kwa nini tunafuga sungura?
Ufugaji wa sungura unamata zaidi kwa sababu kwanza sungura ufugaji wake ni rahisi.
Sasa.
Ufugaji wake ni rahisi sana kulinganisha na nilipata elimu kwanza kwamba ukifuga ng'ombe mmoja anaweza kula chakula cha sungura 100 kwa siku. Sasa nilipoangalia faida za sungura kwamba sungura 100 watanipa faida gani kwa miezi mitatu, nikalinganisha na chakula atakachokula ng'ombe kwa siku, chakula cha sungura 100, wakati ng'ombe huyo kunipa faida labda ni baada ya mwaka mzima, nikaona ni afadhali nifuge ufugaji wa sungura.
Sasa ilivyo ni kawaida, ni lazima tufanye mazungumzo mafupi na mfugaji wetu, lakini leo ni siku ya kutajirika na SAORE Company Limited kupitia mavuno ya sungura. Karibu meneja, karibu meneja, karibu meneja, tukabidhi kitita chetu cha pesa kwa ajili ya mfugaji wetu. Karibu sana meneja, karibu, tusogee hivi. Meneja, karibu sana. Ya, katika safari yangu leo nimeambatana na meneja, lakini pia nimeambatana na afisa masoko. Karibu sana meneja.
Asante.
Sasa alivyo kawaida ni kukabidhi tu kitita cha pesa, lakini kama unataka kuwasalimia kidogo watazamaji.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Hongera sana kwa ufugaji.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Kapata kilo 70.
Sasa ni salamu fupi hiyo, lakini sasa hivi ndio unavyoona manager anaenda kutoa kitita cha pesa kwa ajili ya kumkabidhi mfugaji wetu. SAORE Company Limited, mfugaji wa sungura kibiashara. Kiendelea kukabidhiwa kitita hicho cha pesa, alingeomba afisa masoko kidogo tuwaone kwamba safari yetu tumejizatiti kweli kweli.
Naam.
Afisa masoko, habari yako?
Salama salama.
Sasa wakati wa mavuno ya sungura tunazingatia nini haswa?
Tunazingatia uzito kwa sababu tunapima kama kawaida tunavyojua kilo moja ni shilingi 10,000.
Sasa
Kwa hiyo tunaangalia mfugaji wetu apate kilo 3 na kuendelea mpaka kilo 8. Kwa hiyo tunachoangalia sana sana ni uzito tu. Kama utakuwa uko chini kidogo, tunamfundisha tena vizuri jinsi gani ambayo anaweza kuattain uzito mzuri.
uzito. Sawa, wakati wa mavuno tunazingatia sana uzito wa sungura. Mfugaji wetu anaendelea kuhesabu kitita cha fedha hiko. Sasa tayari ameshakabidhiwa na meneja kitita cha pesa hiko. Ni ipi furaha yako baada ya kupokea kitita cha fedha kwa ajili ya mavuno ya sungura?
Furaha yangu ni kwamba kipato hiki ni kipato ambacho nimefanya double. Ningevuna mara mbili lakini nimevuna kwa mara moja, na maana hiki ni kipato cha miezi 6 tu.
Sasa
Wakati nikiangalia kwa ufugaji wa ng'ombe miezi 6 bado sana, hata ndama bado hajazaliwa.
kweli kabisa. Kweli kabisa. Meneja, umekabidhi kitita cha fedha, yupo ambaye hajakamata fursa yetu na ameshikwa sasa na hamu naye kuingia katika mradi wetu. Wao wanamwambia nini?
Mimi napenda kumwambia mfugaji au mkulima akaribie SAORE Company Limited. Ipo kwa ajili ya wakulima na wote ambao wanapenda kujiinua kiuchumi.
Karibuni sana.
Sasa kwanza mimi nikupongeze, lakini pia nikutakie ufugaji mwema, lakini hiyo ni mara mbili zaidi kama vigezo na masharti utazingatia, na pamoja na madaktari wetu kwa changamoto yote ambayo itajitokeza.
Asante sana.
Sawa sawa. SAORE Company Limited, ufugaji wa sungura kibiashara. Habari yako brother?
Salama salama.
Sasa kwa utambulisho kwa anayekutazama.
Naitwa Harrison Urasa, ni mfugaji wa sungura wa muda mrefu tu, napatikana Masama.
Sasa hebu kabla tujaongelea mengi ambayo wamezungumza wenza wako ambao ni wafugaji wenzio, tunataka tufahamu hivi ni kwa nini tunafuga sungura? Wewe kama mfugaji unaweza ukamjibu mtazamaji swali hilo?
Tunafuga kwa sababu tunapata kipato. Umeona, licha ya kipato tunapata mbolea, licha ya mbolea pia ule mkojo wake unatumika kama booster. Umeona, kwa hiyo wana faida nyingi tu, na mimi nimeweza kujikwamua kupitia ufugaji ule wa sungura.
Sasa wakati wa mavuno ya sungura mara nyingi SAORE Company Limited tunahakiki uzito. Wewe kama mfugaji, ili kuhakikisha kwamba sungura wako unapofanya mavuno wanakuwa na uzito mkubwa, ni vitu gani vya kuzingatia?
Huwa mara nyingi nanunua ile chakula Master Feed kinachotengenezwa na Saore, na nazingatia majani kuwapa vizuri, maana wana madaktari wanakuja, wataalamu wanatueleza, wanawachoma dawa za minyoo, umeona.
Sasa
Kwa hiyo sungura wanakuwa na uzito na kuzingatia pia na usafi.
Sasa ikiwa ni siku ya mavuno, utatufahamu wewe ni mara ngapi leo unavuna?
Kwa kweli sijajua, lakini ni zaidi ya mara 15 nimeshavuna.
Sasa mara 15 umeshavuna.
Zaidi ya mara 15.
Sasa SAORE Company Limited nilikwambia wakati wa mavuno au wakati wa kuja kugawa vitita vya pesa huwaga mara nyingi sitembei peke yangu kutokana na usalama nini, unajua tena. Nipo na manager director, lakini pia nipo na afisa masoko, lakini hapa atakayehusika ni manager director ili kuhakikisha kwamba wewe unashuhudia kitita cha pesa anachokabidhiwa Bwana Harrison. Karibu sana manager, ameshafika kwa ajili ya kumkabidhi Bwana Harrison kitita cha pesa kwa ajili ya mavuno ya sungura. Karibu manager, karibu sana. Karibu sana manager. Habari ya uchovu kwanza, maana ni umbali kweli kweli.
Asante, nashukuru.
Sasa tumepandisha milima na mabonde.
Nashukuru, asante.
Hebu tuwekee sawa hii kauli yetu tunayosema kwamba popote ulipo tutakufikia. Na kweli leo tupo Nguni Nure. Kwa mtu ambaye anafahamu Nguni Nure ni mbali. Hebu mwambie mtazamaji ambaye yeye anahofia umbali sehemu alipo, hii ipoje?
Hii yani popote Tanzania, dunia nzima tunakufikia, tuko vizuri, usafiri wa kutosha.
Sasa
Kwa hiyo mteja ni mfalme, mkulima ni mfalme, tunamfikia popote pale alipo.
popote ulipo sisi tunakufikia. Asante sana manager, tungeweza kumkabidhi Bwana Harrison kitita chake cha fedha. Kwanza anapewa hongera, anapewa hongera na manager.
Hongera sana, hongera sana.
Tayari afisa masoko anasaidia kidogo kwa ajili ya kutoa kitita chetu cha fedha kwa ajili ya kumkabidhi Bwana Harrison. Sasa Bwana Harrison amekabidhiwa kitita cha fedha, lakini tayari director wangu Chibu Mapicha akiwa kwa makini sasa kwa kuhakikisha kwamba kila anapohesabu moja moja yeye anakuwa makini kwamba anazipata zote. Hivyo Bwana Harrison akiwa anahesabu kitita cha fedha kwa ajili ya mavuno ya sungura. Nikukumbusha kwamba faida zipo nyingi, faida zipo nyingi kweli kweli. Zipo faida za mkojo pia, watu wanatajirika kwa hivyo, lakini pia faida za kinyesi, lakini leo tupo na faida ya mavuno ya sungura. Sasa kiendelea kuhesabu pale. Mwaka 2020 nikumbushe ni mwaka wa kutajirika na SAORE Company Limited. Kama unavyoona mfugaji wetu leo anakwenda kutajirika na kufanikisha baadhi ya mambo yake ya hapa na pale. Ziko sawa, ziko sawa. Tufahamu kwa kidogo tu kwamba nipi furaha yako baada ya kupokea kitita cha fedha kwa ajili ya mavuno ya sungura?
Na washauri watu wafuge, kwa sababu mwanzo mimi mwenyewe sikuamini mradi, Na ukizingatia juzi nimeuza sungura 16 tu, wakaniletea kilo 50.
Sasa.
Umeona? Sasa ndio maana nawaambia watu wafuge, na kuna hichi chakula kimeingia kipya Master Feed kutoka SAORE, ni kizuri kwa kweli.
Sasa.
Nimetumia na sungura wameleta uzito ambao mimi sikutegemea.
Sasa.
Nilitegemea labda ningepata kilo 20, lakini nikapata kilo 50.
Sasa.
Kwa hiyo watu wafuge jamani.
Sasa.
Umeona, sio masiara, sio kitu cha utani, watu wafuge.
Sasa.
Umeona, ndio maana ninaposema nimejikwamua ni kwamba nimejikwamua kweli.
Kweli kweli.
Na bado nina mpango nihakikishe mpaka wanafika sungura 20 wa mama tu.
Sawa sawa. Sasa hongera Bwana Harrison, hongera sana na nikutakia ufugaji mwema.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Sasa.
SAORE Company ndo mali yangu, utajiri wa.